I'll go a little bit back for us to get the flow, but what is given there is verse 58. But the main thing, or the theme scripture of the family week is Revelation chapter 21, verse 3, of which we dealt with in the morning. Part 1 and 2, we dealt with it. Part 1 and 2 of lesson 1, we dealt with it last Sunday. This is a women's service, but I've been asked by in charge of the women office to stand in between. Personally, I had a message that I had yearned to speak to women, but because we have a family week and we understand that we don't have a permanent structure to house us when we're having these programs, we shall use all means to finish the family week book. I'm starting at 20 minutes past 1. I will not go beyond 1 hour. If I exceed, I'll take 1 hour. But if God grants me grace, I can use 40 to 45 minutes. I'll have tried my best, as you know me, but I've tried my best. So First Corinthians chapter 15, verse 58, I'll go back to verse 55, then 58. O death, where is your sting? O Hades, where is your victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. Verse 57, but thanks to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be steadfast. This is the what carries part 3. Therefore, my beloved brethren. So Paul, the apostle of God, the bond servant of God, bond servant meaning the most committed. He also used a phrase that the least among the, let me just use my own word, the least among the best prophets of God. Why he said this is because everything he did and the life he lived, he knew it was by the grace of God through Christ Jesus, because he never was with Christ when Christ was ministering under the sun, but instead he was killing those who were following Christ. So therefore, my beloved brethren, so Paul has come down as an apostle, has equated himself to us. Remember, it's family week. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana kwa ushirika tulisema Yesu alitoka mbinguni. Yesu ni Mungu katika mwana, lakini aliacha kiti cha enzi akaja duniani kukaa nasi, akavaa mwili wa mwanadamu, akakubali kuishi kama mwanadamu, kula kama mwanadamu, kulala kama mwanadamu, ili afanane na wanadamu. Haleluya!
Amen.
Ndio aweze kuhudumia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So as the head of the family, the head of any department, for you to understand the people you are leading, you ought to learn from Christ, like your brother Paul, who calls us beloved brethren, as if we were equal to him. Hallelujah.
Amen.
That you may be equal to them, that you may teach them to understand what you are carrying for them. Bwana Yesu asifiwe. But the moment you regard yourself as the best among all, that is pride speaking out of yourself. Bwana Yesu asifiwe. Be steadfast. In other words, be attentive, be keen, be alert. Bwana Yesu asifiwe. Immovable. Tell your brother, your neighbor, immovable.
Immovable.
Unshakable.
Unshakable.
Untouchable.
Untouchable.
In chapter 11 of Ephesians chapter 4, it said that God has made some to be pastors, evangelists, apostles, teachers, and prophets for the sake of edifying the body of Christ, for the sake of imparting, for the equipping, yes, equipping the body of Christ to edify it. That should there come any wind of any doctrine, Bwana Yesu asifiwe. I like that. They should not be swayed to and fro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Am I speaking to men in the house?
Yes.
Am I speaking to women in the house?
Yes.
That for us to have families, hallelujah, but tough times will come. But strong people shall remain standing. But tough times will come and go.
But only strong people in faith shall remain standing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In other words, what I'm trying to tell you as your pastor is this. There is no any family that has no friction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But the husband and the wife must be attentive, must be alert, must be immovable when those times comes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the church, every church, any church that loves each other, there must be friction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hata nikisikia mkisema mbona mkacho, I understand the church is moving on. Hallelujah.
Amen.
Those frictions are necessary, but the church must remain together. Hallelujah.
Amen.
Be steadfast. Be immovable. Remain standing. Always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Your labor is your input into the family. What you toil for, what you work for, what sacrifice for the family is not in vain, so long as it is for good or for the good of the family. Bwana Yesu asifiwe. The Lord himself will pay you. Bwana Yesu asifiwe. What I'm saying is this, eh? Tuache kuwa viongozi ambao ni kama watoto katika Mungu. Daudi akasema nilipokuwa kama mtoto, nilipokuwa mtoto niliwaza na kufanya vitu kama mtoto. Lakini wakati nimekuwa mtu mkubwa ninawaza na kufanya vitu kama mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. So the many years we stay in the church, how I pray that our faith may always increase from grace to grace. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because when our faith increases from level to level, then the grace shall always accompany the grace. Bwana Yesu asifiwe. Going from level to level, glory to glory. Hallelujah. Height to height, place to place. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But let us not be little children who are always drinking milk.
Amen.
Hatujamea meno na umekaa miaka katika imani mpaka unasema hii kanisa ni yetu, alitupata hapa, atadu. Lakini nikikohoa unatoroka kanisani 2 weeks. My friend, ambia jirani yako usiende.
Amen.
Kwani mnaogopa kusema?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hivyo ndio nilikuwa naambia bibi yangu, ati oh, nataka nikuache nitaenda kwetu. Nakaa chini namwambia, sijakufukuza. Unataka kwenda? Si uende. Nikalana ninyore. Kuna siku alikaa na dada zake akasema ninyore chanyo inzaka. Hallelujah.
Amen.
We have to be firm. Hallelujah.
Amen.
I want to quote the people who gave up in the Bible, and the moment they gave up in the faith, their names never existed. Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu alikuwa anaitwa in the book of Ruth, alikuwa na Orpa. Wakati mother-in-law aliambia Orpa na Ruth ya kwamba muende, kwa sababu hata mimi nikizaa wanaume saa hii kitambo wakuwe wakubwa waoe, mtakuwa mmezeeka.
Yeah.
Orpa aliangalia literally with a human eye akasema, yenyewe mother-in-law amenisaidia, wacha ni. Akamwambia mama bye, akaenda.
Bye.
From the time she kissed her mother-in-law bye up to now, that name has never been mentioned in the Bible. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I have many cases from the Bible, but let's continue. For the family to stable, part 4 is telling us to compare the contribution between, the contrast between the house of Eli and the content in 1 Corinthians chapter 15, 58. Hallelujah.
Amen.
We know Eli in the book of 1 Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Eli was a priest of God. Tusisome kwa ajili ya muda. A servant of God. So Eli served God very honestly and faithfully. But there came a time when he became old. He had two sons, Hophni and who? Hophni and who? Hophni and who? Class? And Phinehas. Bwana Yesu asifiwe. And again, Aaron had a grandson by the name Phinehas. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So these two sons, when they were growing up, they started messing with the church. In other words, maybe Samuel as a priest and a judge, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maybe as a priest and a judge, he became old and he neglected the duties as a father and as a priest in the house of God. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi says, not Zaburi, Proverbs says, usimnyime mtoto kiboko. Hallelujah.
Yeah.
Lakini kiboko cha mama kwa mtoto cha upendo, haupigi uue, unachapa kwa style.
Yeah.
Hallelujah. Let me come as close to as we are family week in family week. Eh? Kuna kofi kwa nyumba ya hasira, kuna kofi ya upendo.
Kuna kofi ya kurekebisha, lakini zote ni kofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zote zinaitwa nini? Kofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So as a mother, when he or a father, when he is disciplining the child, haweki kofi ya kuua. Haleluya. Anaweka kofi ya kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kofi ya kurekebisha mume au mke.
Good, tuko class. Kabla mchungaji ajibu, tunarudi kweli. Kuna kofi ya kurekebisha mke au mume. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
So I would also want to understand this. On which ground is the church secretary asking this? Maybe kuna uwezekano Maureen kama mke wake ashai mlamba kofi. So anataka aelewe hii kofi ilikuwa ya kurekebisha ama ilikuwa ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. So I'm going back to the class. Mjibu secretary kwa ishara ya mkono na kuchagua. Naona dadangu Maureen anatingiza kichwa. Wacha tu no, not Maureen, Florence anatingiza kichwa. Wacha nimruhusu aongee. Florence, ongea, tell me.
Hiyo ni kusupport domestic violence, which is not allowed.
Florence amesema hiyo ni kama kusupport domestic violence.
Violence.
That's according to Florence.
Glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me, that is a gospel according to Saint Florence. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is supporting domestic violence. So kama Maureen uliwahi unda lamba mume wako kofi, withdraw. Hallelujah. That is like supporting violence. We will not support that according to Florence. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani mwingine anataka kujibu hiyo? Hallelujah. Kwa sababu tuko kwa family week, just to save time. Makofi ya mume na mume ya kurekebisha hakuna. Wacha ikuwe makofi ya mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hekima kuongeleshana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii makofi ya mwili hii hapana.
Amen.
Utang'oa mtu jino na ulikuwa unapenda kwa sababu ya meno yote iko 32. Kama ni 52. Hallelujah.
Amen.
Using'oane meno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So as a priest, judge in Israel, the judges by that time, they were acting like political leaders. Before the kings came in place, there were judges. Hallelujah. So his family, like Aaron's family, was chosen for sacred services to minister to God in the tabernacle at Shiloh. So Eli was chosen by God. But when Eli grew up and old, not up but old, it's like he neglected his duties. He forgot or he neglected rebuking his children whenever they went astray. Bwana Yesu asifiwe. So it is submitting to us that we should not be tired from rebuking our own sons in the family. Bwana Yesu asifiwe. And as leaders in the house of God and our own daughters whenever they go astray. We say mti ukunje ungali mchanga, samaki mkunje angalipo, chuma kikunje kingalipo moto.
Mbichi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't wait. Hapo na hapo malizana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But mzee Eli, I can assume kwa sababu ya uzee alilemewa, akasahau majukumu yake. So watoto wake wawili who were supposed to inherit from their father the work of priesthood and being judges. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They took over, yes, but they were doing things in a wrong way. Ikafika mahali hata wana wa Israeli wakasema, "We do not want judges anymore." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Eli was the last judge to ever be in the Bible. So comparing to this, Eli failed, but we who are as parents and as leaders of the things of God, we are not supposed to be sleeping, to be forgetful, to be assuming, to be neglecting. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikosa, hata kama ni kanisani, kama kiongozi, simama imara, weka msimamo ambao unafaa, rekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwa familia, mtoto rekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwa familia, kama ni mke, rekebisha. Haleluya. Na kama ni mke umeona mume wako anaenda astray, rekebisha. But allow me to say this, all should be out of love, in love. Even the Bible says, rebuke them in love. Do not come with the personal emotions. Hallelujah.
Amen.
In love. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the question, I know the question that was in that book was Eli rightful? But the answer here we are getting is this: Eli was wrong. Their work involved sacrifices and spiritual leadership. So you can imagine what were the sins of the children of Eli? Class, walifanya makosa gani? Class inaanzia kwa madhabahu mpaka kule nyuma. Wana wa Eli walifanya makosa gani kwa Biblia? In the Old Testament, in the tabernacle, mama yangu.
Walikuwa wanakula Zile zinastahiwa wahubiri wa na
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanakula vinono vya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakula vinono, bwana, vinono ni vyetu bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinono ni vyangu, unless nikugawie.
kufanya tabia mbaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpigie makofi. Unajua hiyo amenitetea bwana. Hiyo ndio walikuwa wanakula vinono. Na vinono ni vya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Walikuwa wanakula pesa sadaka za kanisa kiholela holela, na pia walikuwa wanalala na watoto na wanawake katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. So mzee kanisa, because God is lifting you and you're going to be a full reverend very soon. Ukiona kitu kama hicho, because you are our finest, the fine city, Jericho, fine man. Bwana Yesu asifiwe. Don't just be fine on your lips. Kwa kupapasa kupaka mafuta. Ukiona ni mbaya, simama imara, haribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha uchukie kwa kutengeneza maneno kuliko upende na watu wote, lakini dhambi imekolea hapo. Kila mtu anakula mwingine, chuki inakula wengine kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uasherati unakula wengine kanisani. Katika familia the same thing. Tuko na watoto ambao tunazaa kwa familia. Usimpende huyu kwa sababu anafanana na wewe. Haleluya. Watoto wote ni wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakifanya makosa, jana tulikuwa tunaongelesha, nilileta wamama karibu ambao walikuwa wanajadiliana kusaidiana, wanafanyia wazungu. Wakikuja wenye wanakuja kwa UN wapi, wanaishi Makari huko Muthaiga, wakiadvisiana, wakisaidiana. So one of them amefanya nao sana, naambia kwamba wao mtoto akikosa ni hapo hapo, mkataze hapo na hapo, usingojee. Lakini vile unamkataza na hiyo tone, they are listening to you. Kama ni out of anger, wewe na wao isha. But if it's out of love, they will understand your tone, they will discern your tone, it is okay. Na kulingana na wao, wakati wa TV huko mtoto aone TV, na kama sio wakati wa TV, no. Kama sio wakati wa simu, no. Na kama ni TV, they will choose for themselves the channel they want their children to watch. Na kama ni simu, the same same way. Bwana Yesu asifiwe. So mlee mtoto kwa njia za kiungu, na hivyo atakapokuwa mkubwa atabakia katika hizo njia. First Peter 2:4-5. Just write it down because of time. First Peter 2:4-5 is telling us. What can we read? Msomaji wangu alikuwa na nisomee tafadhali. Mwenye atakuwa hapo wa kwanza tusomee. So in the Old Testament, only Eli was the priest. But today, as you are opening, that's what the First Testament, the First Peter is saying. First Peter chapter 2, 4 to 5. It is saying that we are priests today. Hallelujah. All of us. Usingoje upewe kola. Mradi unamjua Mungu, umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, you are a priest. Bwana Yesu asifiwe. Because we have been off call. Soma soma ndugu yangu kama uko hapo.
Praise God.
Amen.
Come to the Lord, the living stone rejected by people as worthless, but chosen by God as valuable.
Yes. Yes. Yes.
Verse 5 inasema, come as a living stone and let yourself be used in building the spiritual temple where you will serve as holy priest to offer spiritual and to acceptable sacrifices to God through Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. So we have been called to offer sacrifices to God. But these sacrifices are happening within us. Leo asubuhi tulijifunza kwamba we are the temple of God. Hallelujah. You are the tabernacle of God. You are the tent of God. You are the dwelling place of God. But they were serving in the tabernacle. Hallelujah. So today, as you offer sacrifices, as you offer the sacrifices of your lips, sometimes the Bible calls it the sheep or the sheep of your lips.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sometimes when you raise up your hands, so we lift up our holy hands in one accord, singing, blessed be the name, blessed be the name. Sing with me if you like. Blessed be the name of the Lord. Even when you are praising and praying and lifting up your holy hands, you are giving those hands to God as a sacrifice. When you are praying and uttering words to God by your lips, by your mouth, Bwana Yesu asifiwe, singing in psalms and uttering the oracles, Bwana Yesu asifiwe, of holiness to God. Hallelujah. You are offering the sacrifices of praise to God from your heart, from your soul, through your lips to God. Bwana Yesu asifiwe. And God shall accept them. At that time ndio unakuja unakataa magonjwa, magonjwa inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unakataa ukaidi, unaondoka. Unaona kwa umbali katika kiroho na usharati unakuja, unakataa usharati, unaondoka. Hallelujah. Praise God.
Amen.
Mbona hapo mjasema amen vizuri?
Uliza jirani yako, kwa nini hujasema amen nzuri hapo? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So this is the good side of Eli as a servant of God, but the negative side is his sons Hophni and Phinehas. Nitaruka kwa sababu tumesema tayari, tumesummarize. Kama mtumishi wa Mungu alifanya kazi nzuri, lakini the negative side, watoto wake walianza na yeye, alafu ubaya wake hakuwa anawakanya. Ndio sababu Mungu alifunga tumbo ya nani? Ya Ana asizae mtoto. Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumtumikia. Hallelujah. Can I speak to somebody in the house? Kuna uwezekano Mungu amekunyima vitu fulani mpaka uelewe yeye ndio kupeana. Unaomba mali, lakini sababu ya kuomba mali sio legitimate to God, sio legit to God. Maybe unaomba Mungu akupee tu gari. Ukipita mahali upige tu maji imwagikie watu. Yaani wakutambue hata wewe kuna gari. Mungu anaona this is not a good reason. Huyu hajakomaa. Wacha nitampea gari lakini atulie kwanza. Hallelujah. Praise God somebody. Unasema Mungu nipee nyumba. Yaani unaona uko na hasira kwa moyo wako. Mama yangu hakuweza kujenga nyumba. Baba hakuweza kujenga nyumba. Mungu akinipea nyumba, mara pesa nitajenga nyumba mpaka majirani wajue nimejenga nyumba. Unahitaji kitu kizuri but for a wrong reason. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia I will give you but wait. Daudi akasema nataka nikujengee hekalu, palace kama yangu. Umenipea mali. Lakini Mungu akamwambia not you but your son shall do it. There are things we are desiring today but God shall not give us today for some reasons, but he will give us through our sons. Hallelujah. When God gives your sons, he has given you. Aliambia Abraham, you'll be a father of a great nation. But he never gave Abraham many children. Instead, they started coming through Jacob. Ndio tukasema la Sunday mpaka akafunga mimba ya wengine asizae, akaona wivu, wakaanza kushindana kuzaa. Lea anazaa, Rachel anazaa, ule mjakazi anazaa. Na kumbe ile majibu Mungu alikuwa anasema nitakubariki na watoto wengi kwa Abraham, imefika wakati ameanza kumwaga watoto. Hallelujah. So let us understand what we want, why we want what we want. Is it in the will of God? Bwana Yesu asifiwe. So Eli's household, 1 Samuel 2:4, msomaji wangu. As he opens it, 1 Samuel chapter 2, verses 4. As he opens it, what does God need from us as his servants? Mzazi, you are a servant of God. Usijidharau pale kwa nyumba. Kabla mchungaji akuje tuombe pamoja, pray ombi lako. Jana last Sunday we challenge all the men. All the men, you are the priest of your wife. Bwana Yesu asifiwe. When you wake up, haijalishi kama mke wako anaongea kwa ndimi, wewe huwezi ongea kwa ndimi. Stretch up your hand, weka kwa kichwa cha mkono cha mke wako. Ama mwambie nipatie mkono, shika mkono wake. Muombe hata kama ni maneno mawili. You are the priest of your own house. Bwana Yesu asifiwe. Read it.
Verse 4 inasema, the bow of strong soldiers are broken, but the weak grow strong.
Yes. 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 Repeat again.
The bow of strong soldiers are broken, but the weak grow strong.
Bwana Yesu asifiwe. The bow of strong soldiers are but the weak.
The weak grow strong.
Bwana Yesu asifiwe. Mafumbo. So while in Christ the weak shall grow strong. But the strong soldiers, because they are at war all the time, their bones shall be broken. Because they are always at war. Bwana Yesu asifiwe. But those who are with the intention of God is as these old men and women in this church take responsible of taking care of this church. You, their bones shall be broken. Bwana Yesu asifiwe. Shall come a time they cannot. That is Samuel. Eli. Ilifika mahali amepigana vita mpaka amezeeka hawezi. So the watoto wake ilikuwa grow strong. Hallelujah. Lakini hawaku sharpen, hawaku. Hallelujah. So what does God want from us as parents, as the church? He wants us to be faithful to him. Bwana Yesu asifiwe. Tukuwe waaminifu kwake, tumtumikie kwa hali na mali. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatoa tithe kwa kanisa? Just be honest and speak. Except wageni ambao wameingia leo. Usidanganye, inua tu mkono wako useme natoanga hii. Sitakuuliza pesa ngapi. Straight. Thank you. And I will not condemn anyone. Giving a tithe is an example of a responsible servant of God in the house of God. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie kitu, ukienda kwa serious church, even Church of God says that mtu ambaye hatoi tithe, huyo sio member. Lakini tunaangalia kando tunasema mpaka tunawapea uongozi. Unfortunately tunawapea uongozi na wanatuvuruga. Lakini tukienda kabisa kabisa, they are not responsible. A responsible son of his father ataweka fence ya shamba yake akiona baba amezeeka, na atakuwa mkali na panga. Akiona mtu anajaribu kusema hii shamba ni ya baba yangu, That's a responsible son. But an irresponsible one, hata naomba baba akufe auze shamba kule. An irresponsible leader in the house of God is very inciting. Mnakaa meeting mnaongea, akipiga kona kidogo ndio ana incite washirika na yale mmediscuss. Na hata mjaamua, bado mnatengeneza. Bado mnashona longi haijaisha, ameenda kusema bapimile lirango lifanale likosi je punda. Ngoro na ebio na tujamaliza kushona nguo. An irresponsible leader in the house of God. Kama mchungaji nitafukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Must be holy. God wants holiness from us. The children of Eli were not holy. They were sinners. Mungu alikasirika akawamaliza wote pamoja na Eli. Tutaona venye aliwamaliza. You must be obedient. Bwana Yesu asifiwe. You cannot be many leaders want, or many, many, many parents, they want their children to obey them when they are not obeying God. I like the book of Ephesians chapter 6 from verse 1. If you can read it. Inasema hii, na huwa mnaficha hiyo. Inasema, children, obey your parents in the Lord. Hiyo mnaruka hapo. Mnasema children obey your parents. Soma. Tuone. That means if the parent is not in the Lord, don't obey. Na hata akikulaani, hiyo laana haitashika. Soma nisikie. Ephesians 6:1.
6:1 nasema, children, it is your Christian duty to obey your parents, for this is the right thing to do.
Yes.
Respect your father and mother is the first commandment that he has promised, that has promised added.
Ha.
So that all may go well with you and you may live a long time in the land. Parents, do not treat your children in such a way as to make them angry. Instead, bring them up.
Tosha, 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 tosha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwafunze kitu kama mchungaji wenu. Kwanza youth chairman, God willing, next month nisikuone na hiyo Biblia. Hiyo Biblia ni ya wanafunzi wa shule, primary na high school. Ukitaka kuwa kiongozi wa vijana, chukua hiyo Good News.
Sisi wote tuko nayo.
Watu kama kuna Good News Bible na kwa kanisani you want to grow in faith, hiyo ni ya wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja usikize Biblia ya watu ambao wana grow in faith. Ephesians chapter 6, the same. I want to read na usome hapo pole pole. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Verse 1. Yako ina avoid in the Lord. Kwa sababu ni ya wanafunzi. Mwenye ako na King James Version anasoma. I'm reading the King James Version. Bwana Yesu asifiwe. So it is in the Lord. That means the parents are supposed to be rooted in the Lord, so that when their children obey them, it is a promise, it is a commandment with the promise. Bwana Yesu asifiwe. Na niulize, mzazi akiambia mtoto enda ufanye usherati uniletee kwa sukari, mtoto aobey tu? Na asipoobey mlaani, laana itashika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the parents have to be holy that the children may inherit holiness from them. Na nikamwambia la Sunday, sexual sin is not the only sin in the world. Hata chuki, wivu, ukabila, wizi, uuaji, mpaka fitina ni dhambi. So kama uko na fitina, when you grow old, uone mtoto wako mwanamke anaenda kwa ndoa anafukuzwa kwa sababu ya fitina, ujue hata wewe ndio ulikuwa fitina. And your own daughter inherited it. Ukiwa fitina na mtoto wako mwanaume anasikiza, unaleta vita. Wakati mwingine as parents tunalimana hata na wanawake na watoto wetu. Jana mama mmoja alitoa testimony. Akasema mume wake anakuja, anaenda analewa mpaka anajikojolea, anakunywa kwa nguo, mama anaenda kumuokota. Akiingia kwa nyumba hata amekaa amemuokota, anamuingia na viboko, anaanza kumtandika mbele ya watoto. Na mtoto mmoja mahali ameona babake akipiga mama sana. Na huyu mtoto aliambia msichana wangu, mimi sioni kama nitaolewa, I will just be a sister. So the parents hakuelewa ni kwa nini, but when they talk to me they understand. Mtoto anaona venye baba anapiga mama mpaka mtoto anachukia kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema when we started, the sin of Adam, when God told if you eat of that fruit you will die.
Amen.
So it is not Adam who died physically, but his son, by the name wana wa Adamu wawili wale, chapter 4 Genesis,
Cain and Abel.
Cain and Abel. Abel, that he loved so much, he died out of sin. So it is the seed of Adam that died. When the Bible says the house of Manoah, it is me and my children and generations to come. When the house, the Bible says the house of Opati, it is Opati and the generations to come. It might not eat you as a party. Unaweza fanyia watu mabaya kabisa, ukikanyaga, ukiweka fitina, ukifanya mwingine alisema ukundi kuliko nyonya na kuinya na mtu mmoja. Wakati mjukuu wake atakojolea mtu kwa turungi, kama amezeeka aone, ataibika kuambia watu hata mimi niliishi siku moja nikakojolea mtu kwa turungi.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you have to be holy as parents. We have to be obedient. Obey as a leader mwenye kwa ushirika. Obey your pastors. Ndio hawa watu wako chini yako wakutii. Sometimes you're complaining to the pastors hawanitii. Na wewe mwenyewe hautii wachungaji. Hata mkuu wa mashirika umemdharau. Lakini unataka hao unaongoza 10 hawa wakutii. But the Bible says in Psalms 133 that how good and awesome it is for brethren to stay together. It's like the anointing that is poured on the head, the beards, on the beards of Aaron, or on the head of Aaron, going down his beards even to the hem of his cloth. Meaning that this anointing, or the obedience, or the flow of the anointing has to come right away from the priest who obey God. Then those who are under the priest should obey them. That when God releases the anointing to the priest, it should come down even to the members of the church.
Amen.
Do you know why sometimes the pastor will pray and no miracle will take place? Because there is no obedience. Mwingine tu anakuchukia kwa sababu ya kabila zako ama sababu kila. Akisikia tu wewe ni Mnyore, Mnyore wenyola acha wenyola haya. Wenyola haya. Wenyola acha wenyore. Hallelujah.
Amen.
Endurance. Endurance is the gift that I wish all of us should have. Because endurance, we say love endures, or the love that endures is what God wants believers to have. Endurance is endurance again in the book of James. Endurance is more greater than patience. Being patient is not enough, but patient will give birth to endurance. Endurance means I have been waiting. Na sasa kuna worship anasema whether God will bless me or not, I will still worship him. It means I have endured the pain. But I don't care what is coming to happen, but I shall remain steadfast and firm, immovable in the Lord. Wanichukie wasinichukie, nitakuabudu. Nifukuzwe, nisifukuzwe, nitakuabudu. These are the people that God is looking for. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Church of God tunapenda kupaka watu mafuta kwa migongo. Kwa sababu tuna raise mtu ni reverend, lay reverend, hata kuna kola, lakini litende no kurumba. Ise ni urumbira kusuma ndakhalachira my friend. Ndakhalachira kala nisi mbai ndanda kubaka liko nitapaka juu. Nitapaka tu jivu kwa hiyo tumbo. Takula nihakikishe nimemaliza hata kibaki ni mwage kwa choo. Na nikuachie vyombo chafu uoshe. Because life has shaped me.
Mm.
There are things mimi ukililia nililia hapa na shangaa khanda khayikwa akholotoro he chulile kuchini. These are the people that God wants. Ndio ndoa isimame. Ndio kanisa lisimame. Part 2. First Samuel. Wanawe karibu kuisha. First Samuel 4:18. Rose, simama imara. Umepoteza mtoto. Mungu atakupatia wengine. Lakini nataka ushinde hiyo hali. Watu wakikuhurumia usikubali kuhurumiwa sana. Waambie Mungu anajua sababu. Waambie niko katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usihurumie, usikubali kujihurumia. Unaamka asubuhi unalia tu, hata huwezi enda kwa biashara mchana unalia tu, usiku unalia. Anajua ni ngumu, lakini I pray to God to give you the grace to conquer that. Don't be movable by any wind of any doctrine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, Mungu akubariki. Mungu asikuje kuambia ati oh, sijui mliamka na mgongo, sijui mkatoka na mgongo, ni mtoto alikufa. That is nonsense. Mtoto amekufa, amekufa. Mungu ndiye amefanya. Kama kuna mtu anaona aliroga, wacha aroge. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua mtoto alikufa and we are rising up again and starting from where we are.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Moving forward. Hallelujah.
Amen.
First Samuel 4:18. Was Eli okay when the ark of the Lord was stolen? Tusomee First Samuel. That's the question in that family week. Yaani Eli, Mungu alimwambia nitakuadhibu. Na huko amefunga mimba ya Anna. Eli anaenda kwa vita na Philistines. Philistines wakamtandika Israeli mpaka wakaiba the Ark of the Covenant. And the Ark of the Covenant was representing the presence of God. That means if God is not with them, they shall be beaten by their enemies. And the enemy did beat them. Mpaka watoto wengine wakakufa. Hapo ndio Ofni na
Phineas.
Amen.
Finehas walikufia kwa hizo vita. Na Eli kuletewa habari mwenyewe kaanguka na mgongo kama kwa sababu maandiko yala ingola kuikora.
Unajua kona ni kiti kingine imetengenezwa na vijiti.
Ya vijiti
Inakaa ya sofa set lakini ya ushago, ya traditional sofa set.
akaenda tu hiyo.
Unaweka kichwa hii. Alipoletewa habari akaanguka na hiyo kichwa iliko nyuma na akakufa hivi. Lakini Mungu akafanya Samueli akazaliwa. Can I speak to you?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Say, "I am the Samuel."
I am the Samuel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And wherever you are, where you are standing, na naihimiza kanisa pengine na penye unatoka nyumbani, ukiwa hapa kwa familia yenu, kuwa Samueli. Mambo imeenda vibaya, unaona huyu amelemewa, hafanyi hii. Wakati unaona huyu, this man is irresponsible in our family, this woman is irresponsible in our church, God is telling you now take over. Hallelujah.
Amen.
So you are the Samuel that is to take over from Eli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can you read it? First Samuel 4:18.
When the man mentioned covenant box, Eli fell backwards from his seat beside the gate.
Yes.
He was beside the gate. He was so old and fat that he broke his neck and he died. He had been a leader in Israel for 40 years.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Hophni and Phinehas were also dead. Israel had fled from the battlefield. Eli fell from the seat and he died. So Eli, the answer to that question is Eli was not okay. He was disturbed. He was distressed. That's when the moment he realized that God has left him. He's alone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki niende kwa wakati Agano la Kale lilipata kurudishwa. Bwana Yesu asifiwe. But I'm speaking to you, the intention of this family week is this. We have to restore strength in the families. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because when the families are strong, the church shall be strong. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ndugu zako wamekufanyia nini, haijalishi dada zako wamekufanyia nini, haijalishi watoto wako wamekufanyia nini. Wamekukataa ama hawajakukataa, simama imara kama kiongozi wa familia, rekebisha penye panataka, panafaa, na kama hawatakusikia, you have done your duty. Second Samuel 13, hapo ndio kuna utamu, lakini muda hauniruhusu. Usisome, wacha tu nichukue kwa ajili ya muda. Second Samuel 13, you shall read that. You shall study that at your home. It is talking about Amnon, Tamar, and Absalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka kwa familia ya Samueli, tumeenda kwa familia ya nani? Daudi. Daudi amezaa watoto na wake kadhaa. Daudi alikuwa na wake karibu nane. Lakini hao watoto ambao nimention wanahusika kwa hii drama, Absalom, mamake anaitwa Maaka, the daughter of Talmai, king of Geshur. Amnon's mother anaitwa Ahinoam of Jezreel. Jezreel was her husband, but he died. So David inherited this woman, and out of her, alizaa Amnon. Na Amnon katika sarakasi ambayo iko pale, we know this story, tulikuwa tunafunza kwa sasa tukiwa watoto wadogo, sijui kama mlifunzwa. Amnon akalala na dada yake Tamar. Tamar hakuwa dada yake kwa mama mmoja, lakini alikuwa baba mmoja. Tamar alikuwa dada ya Absalom kwa mama mmoja, lakini wote watoto wa nani? Wa Daudi. But Amnon alikuwa firstborn, na no, Absalom was the firstborn to David. Na kwa muda ulipoendelea, wakati Daudi Amnon alilala na Tamar, Daudi alineglect. He did not deal with that problem. Daudi alinyamaza ni kama nothing has happened. Hallelujah.
Amen.
Lakini Absalom ambaye ni the real brother wa Tamar from one mother alisikia uchungu sana. Miaka ikakuja ikapita. Kumbe Absalom anaishi na uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumezaa watoto, si ndio? Watoto wanaweza kusania kwa toy, kukusania kwa nini? Lakini hatred iendelee mbele kabisa kabisa ikiendelea. I have two sons. Hii kanisa inawajua. Mmoja mamake alimpenda the old. Wakati alizaa msichana mamake aliona amechekelewa na miaka 3 hajazaa. So alitamani azae kijana wa kwanza. Akazaa msichana. Tukashukuru Mungu ameleta. Mimi I want children. Sijali kama msichana, lakini yeye alikuwa anataka kabisa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kama tu mama wengi wanaona nikizaa kijana sasa mimi siguzwi kwa hiyo familia. Tuandike kwa barua. Nijibu chuzi. Ah. Kanisa panga hamechuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona mama wanacheka ni kweli. Anapaka tu Mungu kipatie kijana. Ulisikia vile Ana aliomba God if you hakusema child. Ana alisema, "If you give me a son, I will not shame him." Hallelujah. So most women wanasemanga son.
Amen. Yeah.
Wakipewa daughter, sasa ndio wameanza kuelewa, wanakunja uso. Aibane.
Hata kuna wengine walikuwa wanafanya scanning mapema hapa Kenya. Inaendelea, I think. Akiona ni msichana ananyonga kwa tumbo. Yes, that story has been there. Wanaenda scanning, early scanning. Wakiona ni msichana anaua.
Daktari.
So Anna was specific that if you give me a son, I will not shame him, but I will give him back to you. Hallelujah. So naona mama msichana ameoa msichana, wacha niambie hii kijana yangu ya hapa hii kijana yangu nimeanza kutrain hii.
Amen.
Unaoa msichana anakuja amenyenyekea, anakulanga chips mbili hata hizi maliza sahani mbili. Yeye anaanga makosa. Chai ni kikombe nusu tu yeye hawezi kupeleka hasara. Ananyenyekea, hiyo ndio kunyenyekea kwake. Ngoja azae mwanaume. Hey, my friend. Anamea pembe, unashangaa ni shetani amekuja na wajukuu mwenyewe hajatumana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nasikia Biblia inasema kwamba mwanamke ni kama jiko moto ambalo umewekelea kwenye kifua chako.
Yeah. Yeah.
Hallelujah.
Amen.
But that is if you're not mature enough. Can I speak this to men?
Yeah.
You must be mature enough that kitu kama hasira ushinde hasira. Usijaribu kuoa kama hujashinda hasira. Na usijaribu kwenda kuwa kiongozi wa kanisa kama hujashinda hasira. You hear my daughter? Kama hujashinda usherati, wacha kuwa kiongozi wa kanisa. Yaani when you want to be a father, a wife to somebody, you must rise to a certain level ambayo wanaume, ukisikia mwanaume sio mtu wa ndevu, the fine man like this one, wanaume. Wanaume si what you are seeing. Wanaume is the character. Nimekuwa nikisikiza mwanaume another priest preaching. I also listen na kaanga chini kwa mtandao nafundishwa na mimi. So there's a man that was preaching this week kusema kwamba a man is the masculinity. Hallelujah.
Amen.
Not the physical masculinity only, but psychological masculinity. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The what? The feelings must be masculine. Yani should not be waved by any wind of any doctrine. Bibi anakuja na kutukana kwa nyumba ukuti kuogea kwa mtoka singa na fine man. Unaangalia chini as if you have not heard what she has said.
Yes.
That is now the masculinity of the emotions and the mind.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Kama hujafika hapo, mwanamke ni kama jiko moto lenye umechukua kekeleo kifua chako. But when you are grown beyond that level, whoever finds a wife finds a good thing and shall find favor from God. Praise God somebody.
Amen.
Secretary, niwachie tu hapo. Hii ya Daudi hii ndio nilikuwa hata nasikia ningeongea tu ya Daudi peke yake, niwache hizi zingine. Kwa sababu hii ya Daudi kuna mambo inaguza vijana, wazee, nini, yote mikorogo. Lakini because of time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnikubalie niwachie tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisiendelee. Hii iko na utamu mzito. Lakini because of time I also respect time. Na Mungu anasema he's a God of order. Nisikuwe mjinga tu kwa sababu nimejazwa Roho Mtakatifu sana. Hata Roho Mtakatifu tena nakwambia uchunge sana. Mama Suzati, jipigie makofi wewe peke yako. Mama Suzati peke yako. Haya sasa nyinyi mpigie makofi sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My brother Bakari, enda ushinde hiyo hali. I'm coming back to you. Shinda hiyo hali. Shinda. I am an orphan who never saw his mother. But I saw my father kidogo. Akakufa nikiwa 10 years. Kama kuna kitu nachukia, na sasa hivi mimi ni mzee. Hata ukiniambia wengi kama umri wangu wamepoteza wazazi. Kama kitu nilikuwa nachukia ni kuhurumiwa hata sina wazazi. Mimi nachukia kuhurumiwa. Na ndio nilikuwa nataka kuambia vijana wa hii kanisa, mimi nataka nisumbuliwe. Sitaki kuhurumiwa. Nimezoea kusumbuliwa mimi. Usinihurumie but because I'm going through this. Nataka nisumbuliwe. I have been trained by God. May God bless you.
Amen.
Mungu abariki familia zenu. Mungu abariki ndoa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna jambo lilifanya kwa siri mahali hutaki hata mume wako hajue, simama imara, confront it in the spirit. Ambia Mungu that I'm standing against this in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. If you are a man, there's something that you did in secret that you don't want even your wife to know.
Amen.
Na mimi nakwambia don't allow her to know. Lakini stand and confess to God. Na usimame and confront it. Refuse by your own words. There's power in your own words. There says the power of the tongue. Life and death is in the power of the tongue. And those who love it shall eat of its fruits. May God bless you. May God bless your going out. And may God bless your coming in. May God bless your future.
Amen.
I destroy any covenant, ungodly covenant that someone might have planted you into it. Maybe you are dwelling in hatred as a family. If it's a covenant that someone planted, I destroy it in the mighty name of Jesus Christ. I speak the covenant of the blood of Jesus, which speaks better things upon us in the mighty name of Jesus Christ. I speak a covenant of restoration, a covenant of love, a covenant of forgiveness. May the Lord restore marriages to his will in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, I bless your word. You have spoken also to me, just like you have spoken to your people. You have used me as your voice and your mouthpiece to speak to us. My God of Father, be with us and walk with us. It is not easy to run a family. And even to those who are separated in their marriage for some reasons, I pray for them that you shall give them strength. You shall be with them. You shall be their light. You shall always walk with them to make them strong. For you shall be their Lord, my God of Father, wherever they go. I bless you, God, for those who are who not have who are widows and widowers. I thank you because you are with them. Wherever they go, you shall hold their hands.
Amen.
God of Father, you shall hug them and embrace them in your arms. You shall be their warmth, my God of Father. Whenever they want to think that they are alone, you shall remind them that they are not alone. My God of Father, you are with them. I want to bless you and give you worship. For it's in the mighty name of Jesus Christ we pray and believe.
Amen.